Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Imekuwa kama kuna jini mkata kamba hivi anawatembelea Chadema, kwa sababu dahe bwana, wanaotoka Chadema wanaenda CCM ni wengi sana kuliko wanaotoka CCM kwenda Chadema. Ni kitu ambacho kinabeba mwezi mmoja na ushe hivi. Yani kama mwezi mmoja na ushe uliopita bwana, viongozi wamekuwa wakitimka sana Chadema na wanakimbilia CCM. Although ingawa wako ambao wanatoka CCM kwenda Chadema, lakini uwazi ni kwamba wanaotoka Chadema kwenda CCM ni wengi, ni wengi sana. Na bado kila siku kukicha tunaendelea kusikia vumi tofauti tofauti. Sasa katika hiki ambacho kinaendelea, mara nyingi viongozi mbalimbali wa Chadema wamekuwa wakitoa matamko tofauti tofauti. Kuna wengi ambao wanawahi taarifa kuzidokeza kwa wananchi mapema mapema kwamba jamani, huyu jamaa hajatangaza lakini sikilizieni, anaenda CCM huyu. Moja kati ya viongozi ambao wamekuwa akitupa taarifa za siri kabisa kabla ya tukio kutokea ni pamoja na Godbless Lema. Huyu ni mbunge wa Arusha mjini. Kuna kitu ambacho amekichapisha kwenye Twitter yake, anaandika, kikao kingine kitafanyika usiku huu, mbunge mmoja kutoka kaskazini na viti maalum kutoka pwani, habari kamili kesho. Sasa kwa ujumbe huu ni wazi kwamba kuna mbunge mmoja kabisa wa kuchaguliwa na mmoja wa viti maalum. Huyu mmoja anatoka kanda ya kaskazini. Anapotaja kanda ya kaskazini inamaanisha Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Hizi ni mikoa ambazo ziko kanda ya kaskazini. Kwa hiyo kuna mbunge mmoja wa kuchaguliwa kutoka katika hiyo mikoa atahamia Chama cha Mapinduzi, na mwingine wa viti maalum anayetoka mikoa ya pwani. Mikoa ya pwani ndo kama hiyo hiyo Pwani, Dar es Salaam na kadhalika. Sawa? Kwa hivyo tutegemee kitu kama hicho, kama alichokichapisha Godbless Lema ana uhakika nacho. Hiyo ndo maana halisi ya huo ujumbe. Kwa hivyo watu tusikilizie, je, hiyo kesho wao wabunge wataenda? Kazi yangu mimi ni kupita katika mitandao ya kijamii ya viongozi kuangalia kitu gani ambacho wamekisema na kukuletea wewe mapema mapema. Sasa ili uweze kuwa karibu sana na taarifa hizi na kuzipata mapema, nenda kwenye kitufe cha subscribe, kisha una subscribe pale Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.